Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hii ujinga kusema NATEMBEYA atapigana na Sifuna, mimi napigana na Sifuna kwa sababu gani? NATEMBEYA atapigana na Osotsi ama sijui nani na nani, hiyo ni siasa ya Wetangula na Mudavadi. Sisi ni watu tuko na akili ama namna gani? Tunajua matatizo ya Mkenya iko pande gani. Our individual ambitions must give way to the interest of Kenyans. Ama namna gani? Kwa NATEMBEYA ukitaka kuwa tu president na watu waumie ama ng'ang'ana mwende mwaguke, Ruto apate nafasi ya pili, utakuwa umejisaidia namna gani? Sisi problem yetu ni kuondoa Ruto kwenye power. Na mimi na Ruto huwa anasema kwamba upinzani haina agenda, ati sisi hatuna akili. Leo iko taarifa habari kwake. Agenda yetu ni moja tu. Tukiondoa Ruto, kumuondoa tu, 80% ya shida zetu zitakuwa zimeenda na yeye.
Kimoja, hiki kidole kimoja kinamaanisha Ruto aende nyumbani. Harambee! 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 Na mnajua kwa sababu tunasema Ruto aende. Haya, tulia vijana. Mnajua kwa sababu tunasema Ruto tumsukume nyumbani. Wacha niwaelezee kidogo. Kwa sababu yeye aliingia kwa kiti akatoa ahadi mingi. Alisema yeye ni kiongozi ya hustler, yeye ni kiongozi ya mama mboga. Akiingia serikali yake itakuwa na hustler na mama mboga. Serikali yake iko na hustler na mama mboga. Ati sasa nyinyi atawatoa kwa barabara awaweke kwa magorofa, mfanye kazi hapo. Mumeingia kwa magorofa. Badala ya kufanya hivyo, amefanya bei ya matibabu imeenda juu kupitia kwa kitu inaitwa SHA. Amefanya bei ya elimu imeenda juu. Elimu ya Kenya imeanguka, afya ya Kenya imeanguka. Alafu yeye kazi yake ni kutembea na kuzindua miradi ambayo ikamiliki, inafika katikati ama ianze hata kidogo. Sasa kwa sababu ya hiyo tunasema huyu mtu ameshindwa na kazi, aende nyumbani. Nyinyi mnasema aje? Mnasema aje? Ya pili, tukirudi hapa Uluyani, tukirudi hapa nyumbani, huyu Mheshimiwa Ruto wakati alikuwa anatafuta kura ya Waluhya, na nyinyi watu wa Bukusu ndio mlipigia Ruto kura. Sisi huko hatukumpigia kura, mulipiga kidogo hapa 200,000 na kitu. Tunasema hivi, tunakataa mambo yake hapa Western kwa sababu yeye alikalisha Mudavadi kwa meza, akakalisha Weta kwa meza, wakaandika mkataba ya uongo ile ya Ford Kenya, ANC na UDA. Wakasema ati watajenga barabara ya lami Western mzima kilomita 1,000. Mumeona lami kilomita 1,000? Akasema kwamba 30% ya serikali, 30% ya serikali. Tukisema serikali inamaanisha makazi ya serikali, tunamaanisha miradi ya maendeleo. 30% itakuja Western. 30% imekuja Western. Akasema atajenga viwanda vitano, yaani kila kiwanda kwa kaunti moja, kaunti tano za Waluhya, viwanda tano. Amejenga kiwanda chochote? Badala ya kujenga kiwanda, amechukua Pan Paper kwa nguvu. Si amechukua Pan Paper kwa nguvu? Amechukua Mumias, amechukua Busia Sugar, amechukua Pan Paper. Huyo ni rafiki yetu kweli? Huyo ni rafiki yetu kweli? Mimi nasema kwamba nikisimama hapa, sisi tunawaambia kama viongozi wenu, hatuwezi tukatembea barabara ya UDA, hatuwezi tukatembea barabara ya Ruto, hatuwezi tukatembea barabara ya wale jamaa wanaitwa wanatafuta power, wakina Oburu, wanasema ODM Linda Ground. Wameuza chama ya baba Raila Amolo Odinga kwa pesa kidogo. Sisi tunasema tutatembea tukiwaambia vile tutatembea 2027. Mnatupatia ruhusa? Hebu nione kwa mkono juu.
Na sasa hapa Bumula, viongozi wenu hapa Bungoma wengi isipokuwa Jack Wamboka na Kalasinga bado wamesimama imara na wananchi. Kalasinga na Wamboka, wale wengine wote wanatembea na Ruto wakiweka pesa kwa mfuko. Kwa hivyo watu wa Bumula nawaomba, Mheshimiwa Wamboka anastahili arudi tena miaka ingine 5. Sasa nikisema Ruto unasema one term, nikisema Wamboka unasema two term, si ndio? Ruto! Hebu sema kwa sauti asikie akiwa huko Sugoi. Ruto! Ruto! Wamboka! Wamboka! Asante sana, Mungu awabariki.